Nataka title deed na passport.
Nataka title deed, nataka na passport hivyo.
Mtaka title deed na passport.
Na passport.
Saa kuja na 30,000. Full stop.
We kijana.
Yes, hello guys, hope you are doing fine. Welcome back here. Guys, mnavyoona leo pia niko na wageni hapa, niko na BrowLyne na niko na cousin yake na niko na Ramsey. So guys, mimi kwanza niliwaambia hii story mi sitaacha mpaka tuone mwisho wake, kwa sababu mi mwisho wake natarajia mambo ikuwe sawa. Leo BrowLyne amenitafuta na akakuja na cousin yake na akaniambia kwamba tuweze kutafuta Ramsey ili waongee, kuna mambo anataka waongee juu pia yeye amechoka na hii maneno venye inaendelea. And before tuingie kwa video, wacha watusalimie.
Mimi niko poa.
Uko fine?
Mimi niko poa nashukuru.
Asante.
Uko fiti?
Uko sawa? Yeah, so Ramsey, mi nashukuru kwanza kwa wito wako kuitikia. Nimetafutwa na BrowLyne na akaniambia kwamba niweze kukutafuta kwa sababu kuna maneno anataka kuongea na wewe. Yes, so kuna mambo anataka kuongea na wewe and I hope kila kitu itaenda sawa. So karibu.
Mimi niko poa. So unaona umeniambia nikuje na nikakubali.
Yeah.
Na si ati nimekuja hapa maybe nimekuja hapa kwa heshima ya mwenye ako hapa hivi, which is ni cousin yake.
Yeah.
Not kwa heshima yake, cause yeye mambo yenye anafanya kwa mtandao akiniharibia jina. Sidhani hata last time nilikwambia siwezi msikiza, lakini at least leo nimesimama hapa naye. Na nimekuja juu ya cousin yake. Cause sijui ni ngapi amesema huko kwao ndio akaamua kutuma cousin yake. Unaona? Siwezi jua.
Okay.
Yeah.
Okay, ni sawa. So BrowLyne, tuko hapa, Ramsey ndio huyu. So hebu tuambie maneno ni unataka kusema.
Mi nimekuja juu ya passport na nini na title deed.
Okay. So hivyo tu ndio umekujia tu. So
Mkwasi, kitu nataka nikuulize ni nataka unielezee on your side. Kwa sababu huyu kazini yangu vile alikuja aliniambia tu mambo juu juu, na sasa unajua huwezi sikiliza huku na uamue kesi. Nataka nisikie side yako, nini kilitokea haswa? Kulikuwa kwaje tu mkafikia hapo, ilikuwaje?
Okay. First mimi nataka nikwambie kitu yenye namaanisha kutoka kwa nini yangu.
Kwa roho yako.
Unaona ya. Na kitu yenye nakwambia ni ya ukweli. So I don't know kama amekuja akakwambia hivi na hivi, siwezi jua. Unaona? Na nashukuru pia kutaka kusikiza side zote. Yeah. BrowLyne tulipitana na yeye. Aliambiwa na rafiki yake eti mimi na cheat. Eti na cheat na sister ya rafiki yake, which is huyo rafiki yake ni rafiki yake na bado ni rafiki yangu. Unaona, Maggie. Yeye akakuja akaniuliza, nikamuexplain actually, nikamwambia mimi na Maggie there's nothing inaendelea hapa katikati. Lakini akawa ni ile ako na ugumu fulani wa kufanya nini? Wa kunielewa.
Kidogo kidogo nikuuliza swali. Wewe ulicheat na rafiki wa beshte yake ama na cousin wa beshte yake? Sister
Sister.
yani yeah.
wa beshte yake.
Hivyo ndio inasemekana, which is ni uongo.
Na ilikuwaje?
Unaona?
Ai, hey, hebu niendelee tuone.
Sasa akaambiwa na huyo rafiki yake who is Marlin. Unaona?
Aha.
Akaambiwa eti mimi na cheat na sister yake. Marlin ako na sister anaitwa Maggie. So akaambia Marlin akaambia huyu eti mimi na cheat na Maggie, na Maggie ni sister ya Marlin. Unaelewa? So BrowLyne akakuja akaniuliza, mimi nikamwambia mimi si cheat na Maggie. Tukaongea, I think hiyo usiku tuliongea, nikaona kama kila kitu imekuwa sawa.
Imekuwa sawa.
So the following day tuliamka. Actually mi ndio niliamka wa kwanza. Nilikuwa na vitu nafaa nifanye hapo kwa nyumba. Nikafanya fanya, then nilikuwa nafanya ni nyoe nywele, nitengeneze nywele. Alikuwa kwa nyumba. Nikamwambia sawa, mimi natoka nienda kutengeneza nywele. Si mimi nikatoka nikaenda kutengeneza nywele cause nilimwambia nipeleke, na ni kitu inakuanga tukitoka tulikuwa tunatoka na yeye. Lakini hiyo siku alikataa. Hakutaka kunipeleka. Kumbe alikuwa na plan zake zenye alikuwa amepanga na Marlin. Unaona? So mimi nienda kunyoa, so of course uweze enda kunyoa, alafu kae tu hivi sasa umeenda masekunde na utoke.
Utapata watu wako wananyolewa utangoja, ama taka kunyolewa utangoja. So mimi nilikaa sana huko, nilikaa kitu around kama tuseme ni nusu saa tu ama hata labda wanao ilikuwa imeisha. Kurudi kwa nyumba nikapata Browlyne hayuko. Kaenda nikatry kumpigia, ikawa hashiki simu zangu. Kitu alifanya ni kunitumia message ya kuniambia niachane na maisha yake, kila mtu aende na life yake, unaona? Si mimi sasa sikutaka kubother sana, nikasema hey, kama amua kusikiza mambo za watu it's okay, unaona? Because kwa relationship ama kwa ndoa huwezi weka marafiki mbele, si ndio?
Oh, okay.
Yeah.
Sasa wewe walikushuku kwamba, yaani haiko ukweli kwamba ulicheat, walishuku tu. Na baada
Yeah, wao wenyewe wanasema nilicheat, mpaka wanasema eti ni wako na evidence, which is ni uongo. Juu evidence yenyewe hakuna mapote penye wamai produce. Unaona? So akatoka. So venye alitoka, ukiangalia vizuri ni kubebewa kile alibebewa na wenzake. Mpaka kuna vitu zenye alisahau, zenye mpaka sasa hizi zinaleta hiyo mvutano, inafanya mimi na yeye tunafanya nini? Tunavutana vutana.
So kwa hivyo shida balaa mahali ilianzia kwa uaminifu, hakuna uaminifu. So ni kama kazini yangu alipoteza trust kwako. Ilikuwa kuwaje? Mbona hivyo? Si mambo watu wakikosana mnarudisha pamoja, unafuatilia kitu ndio uamue.
Tuliongea, hiyo kitu ilikuwa imetake almost a month. Tuliongea mara ya kwanza, akakuwa mkali. Hiyo mara ya pili bado still alikuwa mkali, akataka hadi kunipiga. Hadi huyo mali alikuja kumuuliza, akakuwa mkali kwake. Na akasema,
Ngoja, ngoja. Unaweza produce evidence. Unajua evidence ya kila kitu.
evidence ziko.
Ni nini haswa?
Ziko, hata huyu nilimuonyesha. Unakumbuka nilikuonyesha?
Yaani mwazi, kumbe
Nilikuonyesha evidence.
kumbe ni hivyo sio? Huyu msichana wetu amejilinda hivyo anakuweka trust alafu unamcheat surely. Alafu sasa ikakuwa kwaje baada ya hapo?
Sasa hivyo ndiye alienda. Ndio wewe mwenye ameanza kuleta drama. Hata actually si mimi nienda kwa social media nikatangaza eti mimi na yeye tumekosana ama tumeachana.
Hebu wewe vile uliamua kufunga vitu, nani alikushawishi? Nani alikuambia ufunge vitu uende? Ama wewe mwenyewe uliamua na moyo wako?
Mi mwenyewe nilikaa nikaona juu siwezi kaa kwa nyumba yenye haina amani, wiki moja hakuna amani, acha nitoke kidogo. Alafu maybe ataona tunaweza ongea, anaweza nitafuta tuongee, ama anaweza niambia ikukuwa yeye, like ikukuwa hivyo venye nimeambiwa, yani anielezee. Basi yeye instead anielezee, akaanza kujigonga kifua venye yeye ni mwanaume, yeye hawezi ambiwa kitu. Ikakuwa tu hivyo sasa nikaona kuliko nikuwe nafanya video watu wananiuliza hako wapi ama yeye anauliza huko niko wapi. Mimi nikamwambia watu mimi siyuko na yeye tena.
Na sasa kwa hivyo vile uliamua kuenda sasa, uliamua kwa hiari ama uliamua kwa sababu ama baadaye mtarudiana na ukaamua kubeba vitu zingine ukaacha zingine?
Hapana, hata nikitoka sikubeba vitu juu nilijua ninarudi, ni time tu kidogo, yani tu ile mtu ukae ujifikirie, ujicollect peke yako tu, ujicollect, ujiite ka meeting peke yako.
Ujipatie break.
Nilitaka nijiite meeting na pia ajiite meeting, alafu ndo tuone venye tunasaidiana.
Unajua Mwasi, wacha nikwambie. Mimi kazini yangu sitaki akae huko nyumbani na sitaki pia wewe ukae hivyo, kwa sababu kitu ya maana hapa nimekuja, wamenileta hapa ili nilete usalama. Lakini sasa vile kunaenda, wewe anasema ujipe break, pia wewe naona uko kivyako tu, sijui itakuwaje. Na wewe nikikuulize, unaweza amua utulie alafu mrudiane na mambo, tumalize hii mambo, tuchinje kuku tukule, at least usalama ikue.
Penye imefika sidhani kama tunaweza tena juu amekuwa of late amekuwa na madharau sana, akiongea anaongea na madharau na kiburi. Yenye ilifika place nikaamua nataka tu vitu zangu na story ishe. Kila mtu akae kivyake.
So hizo vitu zako zenye zimebaki huko zenye uliniambia Mwasi.
Hizo tu ndo nataka, sitaki zingine juu nikitaka zingine italeta story mingi, sitaki zingine, nataka tu hizo mbili.
Ni vitu gani zingine zenye anashinda anaongelea?
Ambaye ni
Ni vitu gani zingine zenye anashinda kwa mtandao akiongelea ati sitaki vitu zingine? Sitaki vitu zingine.
Acha tuongelee hizo mbili zenye nataka.
Ambaye ni title na passport.
Sasa Mwasi. Hey. Unajua huyu msichana kama ameamua, mimi vile namjua kama ameamua, nimejaribu yani Ni kama hii kitu yani ni kama ilikuwa inamuuma tangu kitambo. Sasa vile ameamua kutoka, ameamua kutoka hivyo. So umebaki na land title deed na passport yake, sivyo?
Niko nazo.
Sasa hizo vitu ni zako, mbona umekwamia?
Sijakwamia. Hakuna kitu yenye nimekwamia.
Unataka kitu, unataka nini sasa ndio upewe hizo vitu sasa? Ndio upeane hizo vitu.
I think nilishasema kitu yenye nahitaji.
Na nikuulize swali. Huyu msichana vile alisave hiyo pesa, akaamua kusurprise na hiyo shamba. Baadaye ndio huyu mambo mengine yote amekuwa akifanya kwa hiyo nyumba. Anaamka mapema, anakushughulikia, anakupigia chai, anaunda boma, anafanya nini, amekulindia watoto. Sasa wewe inafikaje mpaka unaamua ati mpaka akulipe ndio umpatie vitu? Vitu yani yeye hakuwa anafanya chochote. Mbona sasa?
Yeye akitoka kwa nyumba kitu ya kwanza sikumfukuza, si ndio? Hakuna mahali penye mimi naenda kwa social media nikasema tumeachana, yeye mwenyewe ndiye alifanya hivyo, si ndio? Na alifanya hivyo akiwa na reason yake, si ndio?
Sasa
So inamaanisha ni kitu yenye mwenyewe alikuwa already ashakaa chini na akajipanga na akasema nini na nini, si ndio? Akasema because hiyo ni mali na anamfula na mweke ujinga kwa kichwa, si ndio? Akatoka. Sasa akarudi, I think yeye hata wewe ndio alikuwa sana sana alikuwa anakuambia vitu mingi, si ndio? Akakuja akasema anataka title deed na passport tuachane, si ndio? Na mimi nikakuja tu nikasema vizuri, kama unataka title deed yako na passport sijakataa kukupatia, lakini fanya aje, si kila mtu abaki na chake. Kuja na 30,000 nikupatie title deed yako na passport, kila mtu afanye nini? Aachane na mwingine.
niko na swali hivi. Passport ukikwama nayo, passport itakusaidia na nini? Passport. Alafu wewe shamba unataka ubaki na hiyo shamba upige starehe ujivinjari, sio?
Sijasema nataka kupiga starehe.
Sasa wewe fanya hivi. Wewe naona ni kama wewe uliamua kubaki na hizi vitu kwa sababu ya hasira. Hey, kijana. Hey, sasa wewe wacha mimi nikwambie. Kama hiyo ndio utaratibu wako, unataka kutumia hasira, kutumia kifua, ubaki na vitu vya kazini yangu, hapo kitakuramba, utakula kwako. Wewe unajua ai. Passport yenye yeye maisha sasa unajua vile ametoka hivyo, passport ndio kitu yenye imebaki kwake, yenye atapanda nayo, arudi aende atafute pesa zake zingine, ajipange kwingine. Alafu land title deed wewe unataka ubaki nayo, upige sherehe, uuze shamba, ufanye nini, na si yako. Yeye alinunua kwa jasho lake.
Aya, sasa nisikize.
Wewe ulichangia nini kwa hizo vitu?
Aya, sasa nisikize basi.
Wewe ulimshikilia
Aya, nisikize. Wewe umeshasema tu vizuri hapa, passport na title deed ni vitu ambazo zitamsaidia arudi afanye kazi, ndio? Na mbona msimwambie anipe 30,000 yenye na claim afanye nini? Nimpatie vitu zake.
30,000 ya nini?
hiyo 30,000 inatoka nini?
30,000 ya nini?
30,000 sasa tu nataka sasa hii kuruka na kitu yenye nimeshinda nikiongelea, nimeshinda nikiongelelea, nimeshinda nikiongelelea.
Ni ya nini?
Clearance yenye tulifanya ndio ukapatiwa title deed kwa mkono.
Clearance gani? Gani?
Wewe vile ulikuja kumsurprise shamba. Ulisurprise tu shamba ama ulimsurprise na land title deed?
Nilimsurprise mara ya kwanza nikampeleka akaona. Venye tulirudi mara ya pili ndio title ilikuwa ishatolewa.
Oh, sasa wewe umeamua tu ai wasi.
Sasa ngoja niulize tu swali.
Hey.
Ngoja niulize. Unajua kitu moja yenye iko hapa, kila mtu hapa saizi ana take ile maneno yenye Browlyne anaongea. Hakuna mtu anataka kusikiza side yangu. Unaona? Hakuna mtu anataka kusikiza side yangu. Okay, sawa. Wewe unataka title deed, si ndio? Eh? Title deed siko na jina yangu.
Juu niliweka tu jina.
Aya, juu uliweka, si ndio?
Tuliweka tu, tulienda na wewe na nikawaambia. Na hata hiyo siku nikikusurprise tulikuwa huko nikawaambia hii title itaandikwa jina ya watu wawili.
Aya, sasa ni sasa nikisema wacha ni withdraw hiyo 30,000 ya clearance. Tuseme tukuje kwa jina yangu kuandika kwa hiyo title deed, ikifutwa lazima nilipwe. Hiyo nine of course. Uta do that.
Unalipwa na nini?
Hiyo iko hivyo. Hiyo iko hivyo.
Kwa hivyo na juu ya
Hiyo iko hivyo.
sasa si wenye wali nilienda wenye hakuna venye wataichange, na mimi ndo nilinunua shamba kwao, mimi ndo niliwapea pesa yangu cash.
Haya, sawa, sikia.
Hey, we hey.
Sikia. Si wewe si
Woi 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 woi.
Pesa yangu.
unajua sheria. Wewe si unajua sheria.
Basi juu sioni hata kitu yenye tunaongea hapa ya maana. I think nikikuja hapa nimekuja kwa heshima yako.
Ngoja. Ngoja. Ngoja, ngoja mkwasa aje nikuulize swali.
Umekuja kwa heshima alafu nini unaongea?
Yeye mwenyewe, yeye ametafuta pesa mwenyewe, amenunua shamba. Shamba na jasho lake. Alafu wewe ndio unakuamilia ni kama ni yako usifanye. Ai ai ai.
Tulipe juu ya jina.
Nakwambia jina peke yako akulipe 30,000. Hiyo tunaenda nayo bro, tunaenda nayo. Aki walai, kama ni hasira ambayo inakuongoza uchukue hiyo, tunaenda nayo bro.
Sasa ngoja niulize, mnaenda nayo mkiitoa wapi?
Tunaenda nayo.
Mkiitoa wapi?
Utatoa hiyo. Sasa wewe hujui mimi ni nani? Utatoa hiyo kitu, utatoa. Title deed na passport. Utatoa, tunaenda nayo. Wallahi.
Mkiitoa wapi?
Ah ah.
Nyinyi kwani nyinyi mnajua msai nyinyi, wacha niwaulize, mnajua penye iko?
Ah. Mimi sitaki kujua. Mimi nataka tu hii hasira yako tupelekane vizuri.
As long as tu uitoe.
Hiyo lazima utaitoa.
Penye iko ni wewe unajua.
Sasa fanyeni, endeni polisi basi.
Mimi siwezi tumia polisi mimi.
Tunaenda polisi juu ya nini?
Siwezi tumia polisi. Polisi niende nayo kuanza kuchunguza tena kuchunguza nini? Mimi nakuja full force. Hiyo kitu lazima utatoa.
Haya, sawa basi, kujeni na hiyo full force nitatoa basi.
Oh, okay.
Juu sasa wewe ukiona si nimekuja hapa na nikiwa nime humble. Eh? Lakini sasa inaonekana ni kama yani mnataka kunini?
Mbona unataka kuforce kila mtu akubali kitu wewe unasema?
Okay, nimeona.
Time kitu unasema i make sense.
Sijaforce mtu hapa,
Kitu
Kiburi
sijaforce hapa mtu.
unasema i make sense.
yenye ulikuwa unaniambia nimeiona. Sasa wewe wachana na kuongea. Wewe umeongea sana, wachana nayo. Sasa nataka ni deal na yeye. Hiyo kiburi yako sasa, sisi ndio watu wenye viburi.
Haya.
Na mimi nakwambia hiyo land title deed utatoa. Unasikia kijana?
Sawa.
Unasikia? Ha? Unasikia kijana?
Vizuri. Wewe umaiona chura zikipiga kelele kwa maji zikizuia ng'ombe kunywa maji?
So tunakupigia kelele.
Ai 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 ai.
So sisi ni chura tunakupigia kelele.
Hii madharau sijaiona. Sasa unajua kitu ndafanya hapa. Unaona nani kuzo? Kitu ndafanya hapa, achana na hiyo story, niachie. Na mimi naenda kudeal na wewe serious. Mimi na deal na wewe, utatoa hiyo kitu.
Imagine mimi siwezi taka kupigana na wewe.
Msinini, msifike part ya
Hiyo
Siwezi taka kupigana na wewe kitu nimekuambia.
kupigana.
sasa wewe sasa unakutananga na watu wengine unawafanyia kiburi, unafanyia hiyo utatoa. Sister yangu ameng'ang'ana, ametoa. Ai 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 kijana, alafu unaniongelesha hivyo.
Sasa unataka kupigana na mimi?
Mimi nataka hiyo land title deed, nataka na passport.
Sasa siitoi.
Ai hapana kijana.
Msinini.
Hujai kuwa na respect hata siku moja.
Imagine.
Hebu.
I think nikikuja hapa nimekuja na respect.
Ai we
Hujai kuwa na respect.
I think nikikuja hapa nimekuja na respect.
we niachie bro, utatoa.
Ona, sikia.
Utatoa sawa?
Kemi, sioni kitu kingine tunaongelelea hapa.
Utatoa hiyo nayo, utatoa hiyo, utatoa.
Fanya hivi. Ona. Haya, mnataka title deed na passport.
Nataka title deed, nataka na passport hivyo.
Mnataka title deed na passport.
Na passport.
Sasa kuja na 30,000. Full stop.
We kijana.
Atu sisi tukuje, tuko na wewe hapa.
Msinini, msi
Ona.
Tuko na wewe hapa, hakuna venye tunakuja tena.
kai. Hey.
Mkuje na hiyo 30,000.
Tuko na wewe hapa ni mtu.
Achana na yeye, achana na yeye. 30,000 hata 1,000, hata 500 hakuna. Unatoa land. Wewe unajua pesa yenye shida yenye amepitia, amang'ang'ana mang'ana akisave pesa alafu ananunua shamba, wewe unakwambia. Wewe unajua kijana, utatoa hiyo land title deed, utatoa na passport.
Ni nini sasa?
Hakuna hako ujanja hapo.
Wewe umekuja hapa tu solve ama umekuja tupigane?
Utatoa, utatoa. Nimejaribu sasa, kumbe wewe uko na hasira, uko na hasira nyingine na madharau. Wewe hiyo hasira sasa na mimi nataka hiyo sasa. Nataka lazima utatoa. Hiyo fana ndio siwezi kubali.
Sikia Kemi. I think vitu zingine wanga tolerate.
Ai, utatoa. Na hiyo na kuhakikishia utatoa, ndakuswaka mpaka utatoa land title deed.
Vitu zingine wanga, ona Kemi.
Shut up.
We.